Kiongozi wa zamani wa nchi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na maafisa wengine wa zamani wa serikali wamekuwa wakikabiliwa na vikwazo vikubwa vya kisiasa kutoka kwa washirika wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wamekuwa wakiwashambulia kutokana na uamuzi wao wa kisiasa walioufanya katika uchaguzi mkuu uliopita. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta anahusishwa na chama cha Jubilee kama kiongozi wa chama. Washirika wa serikali ya Kenya Kwanza, hasa wale kutoka eneo la Mlima Kenya, wamekuwa wakiongoza katika kushambulia utawala wa awali ulioongozwa na Uhuru Kenyatta. Jana kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alikabiliwa na kibarua kigumu kufuatia uamuzi wa kijasiri uliotolewa na umati aliyokuwa akihutubia. Umati huo ulimtetea aliyekuwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka kwa kiongozi wa wengi. Uamuzi huo hata ulimsimamisha kiongozi aliye wengi. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, Kikuyu MP Kimani Ichung'wah was forced to cut his speech short while addressing Limuru residents. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.